Maiti?
Ndiyo, maiti. Isitoshe, Tausi ana siku 3 haonekani nyumbani kwao. Alafu humu ndani ni anakaa Lavani, na huyo Lavani ni mtu wake Tausi, na huyo Tausi ana siku ya 3 hajaonekana nyumbani kwao.
Basi Daswafa, mimi nadhani tukatoe taarifa polisi au kwa wazazi wake.
No. Mungu wangu. Polisi tena? Lavani mimi. Tausi.
Asma, subiri. Hilo wazo ulilolitoa la kwenda kutoa taarifa polisi linaweza likawa zuri na likawa baya kwetu. Hivi huoni linaweza likatuletea shida baadaye? Sisi tunaweza tukafanya tukawa mashahidi, alafu sisi hivyo vitu havituhusu kabisa.
Ni kweli unachosema, ila naogopa yule kaka katusikia, na hofu yangu kubwa sija kama ametuona. Je, kama ametuona itakuwa ni shida.
Sisi tukutana naye tunamwambia hatujamuongelea yeye. Yaani hatujamuongelea yeye kabisa.
Si rahisi kama unavyodhani. Ila twende.
Tuondoke mtoto.
Haya. Vipi mwenzetu? Kulikoni? Mashavu yamevimbiana kama mpishi wa jela. Imekuwaje kwanza hapa? Eh? Wewe si nishakufukuza? Umi, nimekufukuza imekuwaje unarudi tena hapa?
Lakini mume wangu wewe unaridhika mimi kwenda huko mtaani kutangatanga kama ndege?
Nyauba we. Mshenzi mjalana ulokosa aibu, mpumbavu mkubwa we. Mwanamke mzima unaokosa haya. Wewe sio ndege tu. Wewe ni zaidi ya kunguru, tena haufugiki. Hivi Umi, kwenye maisha yangu sijawahi kufikiria hata siku moja kwenda kuozea jela. Na kuishi kwangu kote na wewe, sijawahi kujua kwamba wewe ni mwanamke jasiri kiasi hicho.
Tausi. Tausi wangu. Tausi, mbona mama kuniacha peke yangu? Nitakuwa mgeni wa nani kwenye hii dunia? Tambo zote zile ambazo nilikuwa natamani vijana wenzangu nitamtabia nani? Amka mama. Tausi. Amka, nitaeleza nini mimi ndugu zangu? Tausi, mama, kweli kuniacha peke yangu mimi?
Sasa mnasemaje? Kwa hayo yote ulionifanyia, naomba uondoke kabla sijakuitia polisi. Tafadhali nakuomba, nakuomba.
Ungejaribu basi kunisikiliza na mimi japo kidogo tu.
Nikusikilize? Masikio yangu hayapo kusikiliza ujinga. Na nikikusikiliza ujinga ni sawasawa nimeenda polisi mwenyewe. Ondoka.
Nisikilize basi japo kidogo.
Haya, umri huu niende jela na kuwa mpishi. Umri huu naenda kuwa jela na kuwa mlinzi na kuwa nini? Naomba ondoke mshenzi wewe. Mshenzi wewe. Ala? Ungesubiri uone nikukomeshe adabu yako. Mbwa wewe. Mwanamke gani? Mashavu yamenenepea kapa kala Muhimbili. Uliangalia mwili hilo. Mbwa wewe. Ala? Maana mpaka kayatoa jasho mpwa mpaka mpwa pwapwa. Mpumbavu huyu. Udadeki.
Mungu niache niteseke peke yangu. Mungu niache nisalani peke yangu. Malengo yetu mimi na wewe yako wapi? Tulichokipanga mimi na wewe kiko wapi? Najuta kwa nini niliweza pia kukushauri na kukupeleka. Ona leo dunia imeniandama, dunia nimeibeba. Amka, Tausi, amka basi. E Mungu wangu, nione na mimi basi.
Dada, kuna habari zimesambaa huko mtaani kwamba Tausi amefariki, na kama unavyojua Tausi alikuwa na mahusiano na kaka yetu.
Mdogo wangu, kumbe nawe pia umezipata?
Ndio, nimezipata.
Hata mi pia nimezipata, lakini sina uhakika kama ni kweli au sio kweli.
Na kama unavyojua kwenye familia yetu tumezaliwa watoto watatu tu, mimi, wewe hapo afu na kaka. Afu isitoshe kaka yetu ndio tegemezi kubwa lililobaki, na babake Tausi alivyokuwa mkali yule, kashaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Sasa hapo sijui tutafanyeje.
Hapa kuna kitu inatakiwa tufanye, twende huko kwa kaka tukaufahamu ukweli.
Sawa. Na ikitokea kwamba yeye ndo kafanya hilo jambo, natakiwa tumshauri aondoke, aende mbali na hii sehemu, asije akapata matatizo.
Sawa mdogo wangu, naomba tujiandae ili twende.
Sawa.
Wewe jamaa. Oya. Vipi? Mbona nyumbani kwako kuna harufu kali sana? Unawezaje kuivumilia hiyo harufu?
Amna jirani, unajua choo changu mimi kimefloti, lakini muda si mrefu kwamba nakuja kukifanyia ukarabati ndugu yangu.
Ka! Bwana, unawatesa hata na wengine huko nje. Sasa mwanangu wewe, I say ni harufu ni kali.
Samahani sana kwa hilo jirani.
Hebu fanya hivyo. Sawa? Fanya hivyo, unawatesa wengine, alafu hapa ni njiani ujue.
Sawa. Hivi mimi nitadanganya mpaka lini? Nitaongopea mpaka lini? Siku za mwezi ni 40 na hakuna la mwanzo linalokosa mwisho. Itafikia wakati uongo wote utaisha. Sijui nitadanganya nini.
Siku ile ulifanikiwa kunikimbia, lakini ukajua kwamba sitokupata. Sasa leo nataka mzigo wangu. Sijui unanielewa? Naomba mzigo wangu unipe sasa hivi, sihitaji maelezo mengi.
Sina mamlaka ya kukuambia mzigo ulipo. Umenielewa? Na hisi unamfahamu mwenye mzigo, kamfuate mwenyewe.
Nadhani unijui vizuri. Sasa basi, katika kitu changu niko tayari kufanya chochote, hata kukupoteza, ili mradi huo mzigo upatikane.
Nimeshamaliza. Mzigo wako sina, kamfate.
Siku ile umejikimbiza, yaani hapa sinyanyui mguu mpaka mzigo ni upate. Sijui unanielewa?
Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe niachie mimi. Mimi namudu kwa namna yote, ni nje ndani wewe anitoki.
Una uhakika?
Mimi na uhakika na kitu ninachokiongea, wewe vipi unachukuliaje?
Haya, sawa.
Na maana mpaka leo namba zangu zijue uzara. Oa wewe, sikilize mwanamke, nikwambie kitu kimoja. Sitaki dharau. Alafu sitaki kujiparachua kwenye 18 zangu. Nina shida na mzigo.
Nimeshaambia mzigo sina, kamfuateni aliyemtuma.
Wewe unajichukuliaje? Najichukulia shangingi mkubwa mtumwa, sio? Sikiliza. Kabla mtaa hujajua wewe ni nani na unahusiana na nini, alafu mzigo wangu imekuwa kwaje? Nataka mali yetu. La sivyo nakugongea promo moja ya kufa mtu. Yaani nakugongea promo yani mpaka serikali itajua kama wewe mchawi, wewe mwizi. Yaani wewe hapo serikali yako itajua kama wewe nani. Sababu najua unajingatangata afu watu hawajui nani. Kabla sijakuharibia nataka mzigo wetu.
Zama, lakini yana mambo ya ajabu. Mtaani wanamwogopa, wanamkwepa kwa mambo wanayoyafanya, wanamwogopa. Kila siku amejaa matukio ni bara, kutoa mimba za watu